Ushiriki wa Watanzania kwenye ajira zinazohusiana na migodi na madini. Na jambo la pili, ukiacha ajira, ni ushiriki wao katika manunuzi na uuzaji wa bidhaa kwenye migodi yetu. Mheshimiwa Spika, tunao Watanzania wengi. Tasnia ya madini imeanza kushamiri kuanzia miaka ya 1999 2000. Wako Watanzania wengi ambao wamehudumu kwenye sekta ya madini lakini hawatambuliki au hawajulikani wako wapi. Mimi ni mmoja kati ya wadau ambao tumefanya kazi kwenye sekta ya madini. Nilikuwa naiomba sana serikali itengeneze kanzidata inayoeleweka ambayo itawatambua watumishi waliofanya kazi kwenye sekta ya madini, na hii itasaidia kupunguza idadi ya watu wanaojiita ma-experts au wazungu ambao wanakuja kufanya kazi ambazo Watanzania wanaweza kuzifanya. Mheshimiwa Spika, leo hii tumeshuhudia Watanzania wachache wanapata nafasi za juu serikalini. I mean, sio serikalini, wanapata nafasi za juu kwenye migodi kwa sababu Watanzania wale wamehudumu kwa muda mrefu. Tofauti na maeneo mengine, ukihudumu kwa muda mrefu kwenye sekta za madini, uwezo wako unakuwa ni mkubwa kiasi kwamba una uwezo wa kufanya kazi ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika, hata duniani kwa ujumla, kwa sababu eneo hili utaalamu wake hauna tofauti kwenye maeneo mengine ambayo kuna migodi mikubwa. Kwa hiyo nimuombe sana waziri, na hili tatizo ni la muda mrefu. Tumekuwa tunalipigia kelele kwa zaidi ya miaka 6, miaka 7, miaka 8. Hakuna kanzidata ya pamoja inayowatambua wataalamu hawa waliofanya kazi muda mrefu. Lakini sio tu kanzidata, iwafuatilie haki zao watu ambao wana sifa za kufanya kazi kwenye managerial position katika migodi, kwa sababu wakati mwingine wanaondolewa kwa hila. Kwa mfano, migodi na system inaitwa blacklisting. Ukifanya kosa kidogo wanakuweka kwenye kitabu cheusi, hutafanya kazi sehemu yoyote ile duniani. Vigezo vya blacklisting vinatokana na wale ambao wanakuja na hiyo migodi. Mtu amekutwa na sigara kwenye mfuko wake wa suruali, unakuwa blacklisted, umesomeshwa kwa gharama kubwa, wewe ni geologist, wewe ni operator, huwezi kuajiriwa mahali popote. Tunataka Mheshimiwa Waziri uwalinde Watanzania kwa kuhakikisha vigezo vya blacklisting vina qualify na mazingira na utamaduni wa Kitanzania. Mheshimiwa Spika, niende kwenye Watanzania wanaoweza kutoa huduma na bidhaa kwenye migodi yetu, hasa ya wawekezaji. Wapo Watanzania wengi wenye uwezo, wenye fedha, tena hata zaidi ya wale ambao wana supply kwenye migodi. Tanzania tunazalisha bidhaa nyingi. Tukicustomize, tukishusha chini viwango vya bidhaa zinazotakiwa kusupplywa, hasa vyakula. Wakati mwingine apple zipo Muheza, apple zinapatikana Tanga, lakini yule supplier anazitoa South Africa. Hakuna sababu. Wamekuja Tanzania, you are in Rome, act like Romans. Wamekuja Tanzania, watakula maepo ya Kitanzania. Na Watanzania wapo ambao wanaweza kusupply kwenye migodi hii. Nimuombe sana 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 Mheshimiwa Waziri, ili kulinda maslahi ya watu hawa ambao wanaweza kusupply. Best practice tulifanya wakati na hudumu kwenye mgodi wa Buzwagi, na hasa kwenye swala wanaoliita CSR na mambo ya local content. Kule mkienda kuwatafuta katika level ya ward, ya kata, mkaingia kwenye level ya wilaya, mkapanda mkoa, mpaka tuko content itatekelezwa vizuri. Lakini tukisema tu generalize, useme leo mchicha uchukuliwe Tanzania nzima au ukachukuliwe Dar es Salaam, ni lazima utawaacha wazao wa Shinyanga, kwa sababu uwezo wa kuzalisha huwezi kuwa sawa na wa maeneo mengine. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri kusimamia dhana hii ya local content, tuwawezeshe Watanzania, tuwape fursa Watanzania wanaoweza kusupply kwenye migodi yetu.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa.
Endelea tu mtoa taarifa.
Mheshimiwa Spika, nitaka nimpe Mheshimiwa mbunge anayeendelea kuchangia kwamba sio tu kwamba Watanzania wana uwezo wa kupeleka apples na mengineyo, lakini wapo Watanzania wana uwezo wa kusupply chemicals, vifaa vikubwa kwenye migodi hii. Kwa hiyo sio tu hivyo. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa achukue taarifa hii kwamba Watanzania wapo wengi wenye uwezo thabiti na wanakidhi mahitaji ya kuweza kufanya supply Na kukidhi masharti yote kwenye migodi hii mikubwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Taarifa hiyo Salome.
Naipokea taarifa yako Mheshimiwa Saashisha. Mheshimiwa Spika, nimemaliza dhana ya local content. Nije kwenye swala la CSR. Mheshimiwa Spika, migodi mingi, wawekezaji wakubwa wakitupa hizi pesa za CSR wanadhani ni hisani. Wanazileta pesa hizi alafu wanatupangia namna ya kuzitumia. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nikuombe, tunazo halmashauri zetu kuanzia level ya kijiji, kata mpaka kwenye level ya manispaa. Tunavyo vipaumbele ambavyo vimepangwa na wataalam na wananchi. Kama wanatupa pesa za CSR, wapeleke kwenye baraza la madiwani. Baraza la madiwani wanavyo vipaumbele, wala hawana haja ya kuchakata, kwa sababu mwisho wa siku wasije wakatushauri tutengeneze bwawa la samaki Shinyanga mwenda kulima au Ibadakuli, wakati pale asili yake ni semi desert. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, walete kwenye level ya halmashauri. Halmashauri vipo vipaumbele, na hoja yangu nilikuwa nataka ni cement kwa kusema wasipewe pesa, waende wakachukue miradi ya vipaumbele kwenye halmashauri. Ikishatekelezwa, kama ni ujenzi wa barabara, certificate itoke, mgodi upelekewe certificate, ufanye malipo. Wasipewe pesa zikaingizwa mle, sababu kuna risk ya reallocation, kuna risk ya misuse, kuna risk ya corruption na riski zingine. Wasipewe cash money, isipokuwa watekeleze miradi ya vipaumbele kama ilivyofanyika kwenye D and OD, kama ilivyotekelezwa kwenye kuanzia ngazi ya vijiji. Malipo yafanywe na mgodi, sio mgodi ndio unapanga alafu shule ya milioni 20 unajenga kwa milioni 50, wanakuja baadaye kusema wametekeleza CSR.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
CSR sio hisani, ni haki ya Watanzania.
Asante sana.
Nakushukuru sana.